Mheshimiwa Governor, nikimaliziana na hii kutoka kaunti ya Homa Bay. What went wrong between you and the former deputy governor?
Wacha niseme hivi, niliona kama ame resign, lakini wacha niweke context. Vile tulienda katika uchaguzi uliopita, ilikuwa yeye pia anasimama, alikuwa pia amesimama 2017 kutafuta ugavana. Kwa hivyo ile ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni consensus in the party ya kwamba mimi nikuwe governor, yeye akuwe deputy. Lakini nikiona hakuwacha ile
Tamaa ya kuwa
ambition, ya tamaa ya kuwa governor. So aliingia kusema tu wacha apitishe wakati, wakati ukifika. So it was a matter of when, not if, kwa sababu amekuwa na hiyo mtazamio pia yeye asimame kama governor. We were opponents. So naturally tumejaribu sana kufanya kazi pamoja, lakini unajua wakati mtu ako na ambition always atatafuta njia ya kutimiza hiyo ambition yake.
So kulikuwa na mgongano wa uongozi kati yako na aliyekuwa naibu wako?
Wacha niseme hatukugongana, ni wakati tu tulikuwa na by election ambayo party ilikuwa na candidate pale Kasipul, an ODM candidate.
Boyd Were.
Na sisi kama ODM members tulitakikana kumsupport. Na yeye alikuwa mwenyeji pia wa Kasipul, lakini akasema kwa uwazi ya kwamba hawezi support candidate wa party. Hapo ndo ilikuwa pia sasa ni kuonyesha
Kuonyeshana ubabe.
Kuonyesha ya kwamba hakuweza kusupport chama. It is not acceptable when you are in the party, you fall in line with the party position.